Naam, na hii ni Sam Media Online TV na habari kubwa tukupa nao siku leo ni kuhusiana na makocha kutokea Tanzania katika ligi kuu ya soka la Tanzania ambao wanawania tuzo ya ukocha bora katika msimu huu wa 2022 2023. Kocha bora, je, unadhani ni nani? Unadhani ni kocha yupi ambaye unadhani ni kocha bora ambaye amekuwa bora kabisa katika msimu huu? Kocha bora na makocha ambao wanawania tuzo ya ukocha bora katika msimu huu wa 2022 2023 ni makocha watatu tu, ambao wa kwanza ni Nasreddine Nabi, lakini kocha kutoka katika klabu ya wananchi Young African ambayo imepamba moto. Lakini kocha wa pili ni Hans Pluijm kutokea katika klabu ya Singida Big Stars. Lakini kocha mwingine wa tatu ni Robertinho Oliveira, huyu kutokea katika klabu ya Simba Sport Club. Je, unadhani ni kocha nani bora katika msimu huu ambaye anafaa kuchukua tuzo ya ukocha bora katika msimu huu? Unafikiri ni kocha nani ambaye anafaa kuchukua tuzo bora kabisa katika msimu huu? Sasa kabla sijakujuza chochote, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu hujaweza kusubscribe, ni kusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo popote pale utakapokuwa, kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Lakini kuhusiana na habari ya leo ni kuhusiana kabisa na makocha wa ligi kuu ya soka la Tanzania ambao wanawania tuzo ya ukocha bora katika msimu huu. Makocha wapo watatu ambao wanawania tuzo ya ukocha bora katika msimu huu wa 2022 2023. Makocha wanawania tuzo ya ukocha bora. Lakini kocha wa kwanza ni Nasreddine Nabi kutokea katika klabu ya wananchi yani Young African, ambaye kiwango chake kimezidi kupamba moto siku hadi siku. Wananchi wamezidi kupamba moto siku hadi siku, ambaye yeye yani anafanya vizuri siku hadi siku. Tunaona mpaka sasa wananchi wameweza kutinga katika hatua ya kombe la shirikisho, kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Wananchi wameweza kutinga katika hatua ya fainali. Zote hizi ni kazi na jitihada za kocha Nasreddine Nabi ambaye yeye ameweza kuifanya Yanga mpaka imeweza kufikia hatua ya fainali. Sio jambo dogo tena katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Tunaona kwamba kocha Nasreddine Nabi amefanya kazi kubwa na sio kazi ndogo kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaona ni kocha bora, ila siwezi kusema kwamba ndio kocha bora wa msimu huu, ila wewe ndio utatoa kura yako na utachagua kwamba yeye ndo anafaa kupata tuzo katika msimu huu au hafai kupata tuzo katika msimu huu, maana amefanya makubwa. Lakini pia yeye ameweza kuifanya Yanga pia ikaweza kutoa ubingwa tena wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Kocha huyu huyu kocha Nasreddine Nabi ndo ameweza kufanya Yanga ikaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Tunaona ubora wake kocha Nasreddine Nabi ni kocha bora na tuzo inamfaa na inamhusu pia, maana ameweza kufanya makubwa. Lakini wewe ndio utakayetoa kula yako. Inawezekana mimi naweza kupendekeza, lakini wewe ukawa hujapendekeza kwamba hafai, lakini kula yako ndio itakayomfanya yeye aweze kupata tuzo. Lakini ameweza kufanya makubwa sana mpaka kwenye upande wa Azam Federation Cup bado timu imetinga hatua ya fainali. Japokuwa Simba yeye ameweza kuondolewa na Azam Sport Club, hajatinga hatua ya fainali, lakini Yanga bado kocha Nasreddine Nabi ameweza kuifanya Yanga imeweza kutinga tena katika hatua ya fainali katika upande wa kombe la Azam Federation Cup. Tunaona kocha huyu ni bora na kiwango chake ni kikubwa, amefanya makubwa katika klabu hii ya Young African, kocha Nasreddine Nabi. Lakini kocha mwingine ni Hans Pluijm kutoka katika klabu ya Singida Big Stars.
Je, unadhani huyu naye tuzo inamfaa au haimfai? Maana na yeye amefanya vizuri sana, maana hata timu yake katika ligi kuu ya soka la Tanzania imeshikilia nafasi ya tatu. Kwa hiyo nao wamefanya vizuri, wamejitahidi kweli kweli, wamepambana. Kwa hiyo kocha huyu, je, unadhani na yeye anafaa kupata tuzo hii ya kocha bora katika msimu huu wa 2022 na 2023, licha ya Singida Big Stars ya haijaweza kutinga katika hatua ya fainali, japokuwa hatua ya nusu fainali ilifika, lakini fainali haijaweza kufika kutokana imeweza kuondolewa na wananchi Young African. Mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini wananchi wakaambulia kushinda goli 1-0. Wananchi walishinda goli 1, Singida Big Stars 0, japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kocha huyu hajaweza kuifikisha timu yake hatua ya fainali katika kombe la Azam Federation Cup. Lakini katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania pia yeye hajaweza kuchukua kombe lakini amejitahidi kuwa katika nafasi ya tatu Singida Big Stars. Je, unadhani kocha Hans Pluijm tuzo ya ukocha bora inamfaa au haimfai? Wewe pia kula yako ndiye itakayomfanya yeye aweze kupata hii tuzo au asipate. Lakini kocha wa tatu ni Robertinho Oliveira. Je, unadhani huyu naye kocha tuzo inamfaa au haimfai? Maana yeye ameweza kushiriki katika mashindano ya kombe ya klabu bingwa, lakini pia akaweza kuishia katika hatua ya robo fainali ambapo yeye kocha Robertinho Oliveira aliondolewa na Wydad Casablanca. Simba iliondolewa na Wydad Casablanca na kuishia katika hatua ya robo fainali ambapo Simba yeye kila mara anaposhiriki katika mashindano ya kombe ya klabu bingwa Afrika huishia katika hatua ya robo fainali, na kocha Robertinho Oliveira ameweza kuifikisha Simba katika hatua ya robo fainali na hatimaye ikawa imeondolewa na Wydad Casablanca katika upande wa matuta. Je, unadhani kocha huyu anafaa kupata tuzo ya ukocha bora katika msimu huu wa 2022 mpaka 2023? Maana yeye katika upande wa klabu bingwa hajaweza kutoa kombe na hajafika hatua ya nusu fainali, lakini wananchi wao wamefika hatua ya fainali, lakini kocha Robertinho yeye hata hatua ya nusu fainali hajafika. Lakini pia katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania hajatoa ubingwa, lakini ubingwa ameweza kutoa wananchi, yani Young African. Je, unadhani kocha Robertinho Oliveira anafaa kuchukua tuzo ya ukocha bora katika msimu huu wa 2022 mpaka 2023 au hafai? Kura yako ndio itakayomfanya wewe kocha Robertinho aweze kupata tuzo hii katika msimu huu. Kwa hiyo hao ndio makocha ambao wameweza kuwania tuzo ya ukocha bora katika msimu huu. Kwa hiyo wewe kura yako ndio itakayowafanya wao waweze kupata tuzo katika msimu huu, tuzo katika msimu huu waweze kupata au wasiweze kupata tuzo katika msimu huu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Endelea kulike, kusubscribe, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako wewe ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Lakini pia ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.